Na mtazamaji, karibu katika sehemu yetu ya Kenya Halisi. Mastaa wazoefu wa kabumbu, si kiwanjani kucheza, katika matangazo kwenye redio.
Mm. Mm.
Hassan Mwana wa Ali, Stephen Mkangai.
Nyoto kumemetuka.
Mm.
Pole, lakini naona vibega vimeshuka.
Eh.
Mmecharazwa ngapi leo? Na useme ni timu gani, usifiche fiche. Timu gani imecharazwa ngapi?
No, nasikia timu ya Arsenal imeshindwa magoli mawili, sijaiona
Unasikia?
Si kwamba nasikia katangaza huo mchezo.
nime
Ametangaza huo mchezo.
Naam. Mm.
Namwona Mwana wa Ali ametabasamu mpaka jino la Disemba. Mwenzio akinyolewa chakotia maji.
Chake tia maji.
Ah, sio hivyo. London Derby siku zote huwa hivyo. Haitabiriki, ni majirani wale na ni watani. Na Arsenal walitangulia kufunga wakawa wanasherehekea kweli, kumbe mpira ni dakika 90.
Naam. Naam. Kumbe alafu
Wametangulia baa lakini hawajaelewa.
Lakini yategemea wakati mwenzake anapofikwa na tatizo, ni kumhurumia siku kuwa na raha.
Sasa nyinyi wawili unapotangaza mpira, kila mtu anashabikia timu yake kwa roho yake yote, maana nawajua na waona.
Mm. Mm.
Timu yako ikishindwa kama hivi leo Arsenal imecharazwa, wasikiaje?
Mm.
Uone
Umiumi maneno hapo.
ile la kwa nipigo kwamba mimi nikitangaza mpira saa bao likifungwa huwa naenda sana go, lakini kama ni timu yangu imefungwa
Na.
Eh.
huwa nafupisha nasema tu goal na alafu nakatiza, inakuwa vigumu sana ku
Hebu wape kidogo watazamaji ule mimi niko hapa Hassan Mwana wa Ali na Mkangai.
Naam. Mm. Mm. Kangai. Ehe.
Mechi gani inacheza sasa? Kwa mfano tuseme ni Manchester, hii ni ya kubuni.
Mm. Saizi City
Manchester inacheza na Arsenal.
na Arsenal.
Arsenal, alafu Arsenal anaongoza mabao matatu labda kwa bila.
Uwanja ni wenu, tupeni kazi
Haya, msikilizaji wambaje, wajisikiaje?
na watu wafunge mabao.
Karibu sana uwanja Old Trafford, ligi kuu ya Uingereza, Man United dhidi ya Arsenal. Hassan Mwana wa Ali hapa Radio Maisha tukiwa KTN, nashirikiana na mwenzangu Steven Mkangai. Mkangai, mechi ya leo unaionaje? Maana mkondo wa kwanza Arsenal walipigwa Old Trafford na Man United.
Na walipigwa wakati walikuwa katika hali nzuri ya kushinda wakapoteza mechi. Leta kwa ngumu ikilinganisha kwamba Arsenal wote watafuta nafasi ya 4, kwa hiyo inamaanisha kwamba lazima washinde.
Aha.
Na hivi unawazungumza Man U kushinda leo itahakikisha kwamba miongoni mwa timu tatu bora.
Mm. Haya, ngoma inaanza pale msikilizaji, Man United, mlinda mlango pale De Gea anarusha ule mpira kumtafuta Wayne Rooney, waza nahodha huyu anaangalia huku na kule, anazumiwa na mashabiki pale. Rooney anamtafuta pale, azuio pale na Sanchez. Sanchez anaonyeshwa kadi, anaambiwa amecheza visivyo, kwa hiyo ni kabu itaelekezwa mlango wa timu ya Arsenal. Mahali pabaya sana pale Steve.
Na ukiangalia uchangaji wazuri kama Van Persie hapa, ukimwangalia Rooney, Van Persie na Di Maria, itabidi Wosha ikafanya kazi kubwa, kwa sababu wakifungwa bao itabidi watafute la pili.
Fungeni bao, fungeni bao.
Haya basi, anakwenda kucheza ule mpira Van Persie, anaangalia, anakwenda Van Persie, anapiga. Haya, haya, Van Persie moja, Arsenal buyu.
Aya, kwa mara nyingine Wakenya wanashuhudia Mende akiangusha kabati.
Eh?
Mtazamaji, hivyo ndio hali halisi, hali ilivyo wanapo mastaa wawili wanapotangaza mpira.
Naam.
Unajua mimi husikiliza kwa redio na kwenye runinga iko mute ili nisikie ule utamu tu wa mpira.
Naam. Mm, mm, mm.
Mashamsham.
Lakini vipi huwa mnafanya mazoezi kwanza kabla mjaanza kutangaza mpira? Pengine mnaangalia orodha ya majina. Vipi mnajiandaa kabla mjaanza kutangaza mpira?
Mm. Kwa hakika ukiangalia sisi tunatangaza mpira wakati mgumu sana, si kama kitambo wakati kwa marehemu Bilomala, Nico Kanga, Leonard Mambo wakati wao Manga, Jaco Yomana, runinga zilikuwa ni chache sana.
Naam. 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 Naam.
Sasa ungemhadaa kwamba kafunga Peter Dao, kumbe aliofunga ni mwingine. Siku hizi kila mmoja ana runinga.
Na yatizama.
Sasa lazima ufanye makini, unahitaji kama muda wa saa 3 kufika kazini.
Naam.
Wale wachezaji orodha huwa inatoka muda kama dakika 45 kabla ya mchuano, na umefanya utafiti wako, umejiandaa vya kutosha, na tunawajua, maanake unaona wanavyovaa, nywele zao.
Naam. Mnawajua.
Baadhi ya wachezaji kama Mkangai atakwambia Van Persie anamjua namna anavyochechemea uwanjani.
Naam.
Maandalizi ndio silaha.
Ndio silaha. Na mje ni nani aliyopatia msukumo?
Mm.
Lazima role model wenu kwa kufanya muingie katika safu hii ya kutangaza mpira.
Mm.
Maana kazi ya spoti ni nyingi.
Na kusema la ukweli, na utangazaji wa mpira si kazi rahisi vile.
Naam. Naam.
Wapo wengi wakongwe waliotangulia Ali ambao nimeshuhudia nikiona, labda mzee marehemu Bilo Mala nilimsikiza kwa muda mfupi, Jack Oyona, Ali Salim Manga niliwasikiza.
Naam. Naam.
Na wakati nikiwa katika shule upili, mwenzangu alikuwa ashaanza kazi ya utangazaji Ali Hassan. Nilitamani sana kuwa kama yeye kwa sababu alikuwa akitangaza mpira.
Ulie kama hivyo anavyolia bana huyo jamaa.
Sasa hivi ni mwalimu wangu na nafurahi kwa sababu tunasukumana.
Naam.
Ukiangalia kiumri ni kama ananizidia miezi kadhaa, japo kwa tajriba na uzoefu amelipa msukumo sana na tumekuwa naye kanishika mkono.
Naam. Naam.
Mm.
Kwa hivyo wale wakongwe mfano Manga, Oyo na wengine walikuwa wazuri sana na mpaka sasa hivi tuwategemea, lakini huyu kijana hapa amenipa msukumo na mpaka sasa naona kwa mambo ni mazuri.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kuna jambo kukwambia kwamba nimempa msukumo akiwa shule ya upili, si kitambo, ni mwaka jana ametoka kidato cha 4.
Si kitambo. Naam.
Lakini Ukisema ni kwamba wale wazee tumewasikia tukiwa wadogo kina Salim Manga, na nakumbuka mimi nilipoingia chuoni tu kusomea vitu hivi nikakutana naye, tukawa tunatembea naye uwanjani, anatufunza vitu hivi, walituchochea pakubwa.
Naam. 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 Kwa haraka, maana muda umenipa kisogo, wale ambao wanataka kuingia katika safu hii ya utangazaji wa mpira wa redio kwa mfano na runinga, watilie manani kitu gani? Haraka haraka, Mwana Ali na Mkangai.
Kwa hakika jambo la kwanza ni lugha. Lazima ile lugha uwe umeidhibiti vizuri, kama ni Kiswahili ama kama ni Kiingereza.
Naam.
Alafu la pili, uende viwanjani, utangamane na wale wachezaji, upige nao gumzo, ujue maisha yao, wanakaa vipi, wanakula vipi.
Naam. Naam.
Halafu utafiti, fika kazini kama saa 2-3 kabla ule mchuano, uangalie zile lineups na ufanye maandalizi ya kutosha.
Naam.
Kazi bomba.
Naam, Mkangai.
Bidii, nidhamu, kujituma na ujue unataka nini maishani.
Naam. Aha.
Alivyosema Ali, vyakula vipo ambavyo yeye hutumia ambavyo vifai, lakini angalau unakula nini kisha utakuwa na hali nzuri.
Naam. Naam, Master, shukran sana Mwana Ali na Mkangai.
Naam.
Ningependa kuendelea lakini muda ndio mtazamaji. Wasikize moja kwa moja kila siku. Ni Jumapili mara nyingi mpira unapokwenda hewani.
Na kwanza kesho tuna fainali ya AFCON kuanzia saa 4.
Na kesho fainali ya AFCON watakuwa kuanzia saa 4 watakuwa live akipeperusha moja kwa moja.
Naam.
Kwa hivyo wasikilize, ujifunze mawili matatu. Mwana Ali na Mkangai, asanteni sana mtazamaji. Basi narudi na taarifa za spoti, usiende mbali.